Asante sana. Kwanza tunawashukuru waandaaji wa mechi hii, Mwanamke Initiatives, taasisi ya Mwanamke Initiatives kwa kuandaa moja kati ya mechi bora sana ya kibonanza, mechi ambayo inawakutanisha Watanzania kutoka maeneo mbalimbali, lakini mechi yenye lengo la kutoa burudani kwa wakazi wa Zanzibar, hasa maeneo ya Makunduchi. Imekuwa ni mechi nzuri yenye ushindani, ni mechi ambayo kiporo chake kimelala takriban mwaka mzima. Mwaka jana tumecheza hapa mechi ikamalizika kwa sare ya bao 1-1, tukaenda kwenye matuta na mechi ikashindwa kumalizika. Leo tulidhamiria ya kwamba tunataka kumaliza mechi ndani ya dakika 90. Hatukutaka hata kidogo kufika kwenye mikwaju ya penati. Kweli tumekusanya vijana bora kutoka maeneo ya Makunduchi, Kizimkazi na maeneo ya hapa karibuni, na vijana wameifanya kazi nzuri na wametupa ushindi, wametuheshimisha. Ni ushindi muhimu ambao unaenda kwa wanasimba wote duniani. Ni wanasimba wa Makunduchi, Kizimkazi, lakini ushindi wao ni ushindi wetu sote wanasimba.
Pesa ambazo mmezipata, umeshazungumza na mashabiki wa Simba kwamba wanakwenda kuzifanyia kitu gani? Kwa sababu msimu uliopita walienda kujengea jengo lao pale. Safari hii vipi?
Pesa hii ni inaenda moja kwa moja kwa uongozi wa Simba hapa Makunduchi, shilingi milioni 5. Wao ndio watapanga matumizi ya fedha hizo. Wao ndio wanajua wameandaa kiasi gani hii mechi, wao ndio wanajua gharama za mchezo walizotumia. Kwa hiyo fedha yote tumeikabidhi kwao viongozi, na niwapongeze, wamekuwa na matumizi mazuri ya hizi fedha. Mwaka jana tulipata milioni 4, wakaenda kutengeneza tawi la Tuwe Mfano, moja kati ya tawi bora kweli kweli. Mwaka huu wamepata milioni 5. Wao ndio ambao watapanga matumizi, waende wakafanye kitu gani, lakini muhimu wasiwasahau wale ambao wamevuja jasho, kwa maana ya wachezaji, na wenyewe ni muhimu wakawapa kifuta jasho ili wapate furaha na raha ya kuitumikia Simba Sports Club. Wamefanya kazi kubwa kutuheshimisha, kwa ni muhimu na wenyewe na mimi ninawaamini viongozi wa Simba hapa Makunduchi kwenye masuala ya kifedha hawana uroho, kila mtu atapata haki. Ulinganifu wa kwanza, bonanza la mwaka huu limepata mshindi. Mwaka jana ngoma ilikuwa ngumu baba, tumecheza dakika 800 hakuna mshindi, umeona bana. Lakini mwaka huu imekuwa tofauti, tumeingia tumempelekea kidude mpinzani Chali goli moja, ameshindwa kuchomoa. Ni utofauti wa kwanza. Lakini utofauti mwingine, na hili ni wapongeze waandaaji, wameendelea kulitanua hili bonanza. Ukiangalia safari hii kumekuwa na ushirikishwaji mkubwa wa mashabiki kutoka sehemu mbalimbali. Msimu uliopita tulikuwa wa viongozi tu wa Simba na Yanga. Msimu huu wamekuja mpaka mashabiki wa timu hizo mbili kubwa. Maana yake ni kwamba tamasha linazidi kutanuka. Imani yangu ni kwamba mwakani litaendelea kuwa bora zaidi.
Okay, tukimaliza tu, nini unawaambia mashabiki wa Simba Zanzibar kwa ujumla wake? Pengine mtawaletea kadi za wanachama lini?
Kwa sasa tunazo kadi za mashabiki ambazo zinapatikana katika maeneo yote ya nchi. Ukienda CRDB ama ukienda NMB, na leo NMB walikuwepo hapa, manake wale ambao walihitaji kadi wamechukua kadi zao za mashabiki. Nachoweza kuambia mashabiki wa Simba Zanzibar nikiwa hapa Makunduchi ya kwamba kesho Mwenyezi Mungu akijalia tunakwenda kufungua rasmi pazia la ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Tunacheza mchezo wetu wa kwanza dhidi ya Tabora United na mechi itakuwa ni saa 10 kamili katika uwanja wa Manispaa ya Kinondoni. Kwao wao wana Makunduchi, wana Kizimkazi, wana Paje na wana Zanzibari kwa ujumla, tunahitaji maombi yao na dua zao. Timu yetu bado ni mpya sana, timu yetu ina vijana wengi wadogo, tunahitaji kuwatia moyo sana ili waendelee kufanya vizuri. Nahitaji kuwaombea dua sana. Safari hii tumefanya usajili mkubwa sana, usajili mzuri mno, lakini kama tusipowatunza wachezaji wetu kwa maombi na dua, basi wanaweza wasifikie malengo yao. Kwa hiyo wanasimba, kesho wasubiri burudani, wataiona Simba yao.
Safi, shukrani.